Hello guys, this is CJ Music and welcome back for another video tutorial. Mimi ni Caleb Julius na leo tunaenda kuangalia this song Yesu Nakuamini by Zoravo featuring Bella Kombo. The song is done in the key of E. Major scale ya E, this is your 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and back to 1. So from the song, let's look up the intro parts and kuanzia hapo tutaangalia vile ambavyo tunaweza tukajifunza baadhi ya vitu.
Nakuamini, nakuamini milele. Oh.
So tuangalie intro. So from the 7 kwenda 1, 2, 3, then the 4, 2, 1 over 5, 2, 5, kuanza wimbo with the 7, 3, 6. Sawa. So introduction imeanzia kwenye 7, 7 which is a B over the 7, alafu kwenda 1 ambayo ni E, alafu kwenda 2, alafu anafanya so 7, alafu 3, 3 yako, alafu kui approach 4 anafanya hiyo sawa, kwenda 4 ambayo ni E kwenda F sharp over A, alafu anaenda 2 ambayo ni minor 7 flat 5 ya F sharp. So from the top kwenda 1 over 5, 1 yangu ni E over 5 ambayo ni B, alafu hii ni 2 ambayo it's like a F sharp dominant seventh ambayo tutaona namna ya kuivoice kwa namna tofauti tofauti. Unaweza ukaivoice hivi ikawa ni 13 chord kwenda 5 ambayo ni B, alafu kafanya 6 7, alafu ukirudi 1 unarudi na hii melody ambayo ni very common kwenye huu wimbo. Sasa yeye kwenye intro hapa amefanya sawa, so amerudi na 1 kwenye 1 amerudi na kwenda 5, alafu akafanya 7. Sasa 7 yake na ambayo ningependa uipige, utakuwa unafanya hii 2 yako ambayo ni F sharp kwenye key ya E major, F sharp major over the 7, sawa. Alafu 3 yako utakuwa unafanya hii flat 9 chord ambayo huku ni kama umeshika diminished seventh ya A ama C ama E flat ama F sharp, ambayo unatakiwa uifanye tu kwenye inversions tofauti tofauti. Ndo 3 kwenda 6 ambayo ni E over C sharp kutengeneza C sharp minor seventh. So from the top Alafu Yesu, the song starts there. Hebu tuangalie intro alafu tuendelee mbele na wimbo kabisa from there. So the 7 1,
Nakuamini, nakuamini milele. Oh, Yesu, nakuamini wewe, nakuamini milele. Bwana Yesu, nakuamini wewe, nakuamini wewe.
hebu tuangalie progression ya wimbo. So akishaingia na ile 7 ni kama F sharp of the 7 6, yeah. So progression is 6 kwenda 7, alafu 4 3 na kwa mi kwenda 2, then 2 inajirudia, sawa. So 6 yako ni E over C sharp, E over C sharp ambayo ni inatengeneza minor 7. Sasa unaweza kuona inversions tofauti tofauti kwenda 7 ambayo ni 5 over 7, alafu 4 A add 9, au unaweza ukafanya kurudi 3 alafu kaitan. Nikiweka hii 3 yangu inakuwa ni diminish ambayo inaniruhusu kwenda 4 tena, alafu 2 ambayo ni F sharp minor 7 flat 5. Kwa sasa hii unaweza ukawa na yenyewe na inversion zake tofauti, sawa, kwenda 1 over 5 ambayo ni E over B, alafu kwenda 2, kwenda 5 6 7 kurudi 1. Sasa 1 inarudi na hiyo melody, 7 ambayo ni F sharp. Kuna hii idea ambayo nafanya G kurudi F sharp, alafu 3 nilikwambia ile 3 ya diminish kwenda 6 tena kwenda 7, kwa hiyo ni 5 over 7. Bado kodi ni zile zile, ila inversions ndo zinabadilika, sawa. Sasa kingine ambacho ni very important, kumbuka hapa tujifunze tu wimbo namna ya kupiga, tunajifunza techniques za upigaji wetu wa kinanda. The other thing ambayo itakupa kala nzuri ya upigaji wako wa kinanda ni melodies, the way unaweza kuwa creative na melodies when unavyo approach kodi zako. Kwa mfano, umeona, yani nimeenda 6 kweli, lakini unaona 7, Sawa. Sawa, yani nazingatia zile kodi kweli nazipiga, lakini nafanya sana a lot of melodies kuleta color nzuri. Na ukimsikiliza mtu kama Kog lazima anafanya hivyo. Wewe sikiliza hiyo piano.
Sina mwingine ila ni wewe.
Okay? So 6, umesikia vitu kama hivyo. Sawa, hizo scale. Yaani naenda kweli 4 lakini na approach na melody fulani kwenda 3. Yaani nazingatia kweli zile namba na zile chord, kama ni F sharp minor 7 flat 5 kwenda 1 over 5. Hiyo ni staili nyingine ya upigaji ambayo sasa tunatofautiana kutokana na pia influence ya mtu ambaye umekuwa unamsikiliza labda na touch yako vile ambavyo unatamani iwe. So hatuwezi kufanana, na unaweza usio unapiga hivyo muda wote kwamba unafanya hizo melody. Sometimes tu unakuwa na block inversions. Na tekniki nyingine tu ni ya kawaida tu, arpeggios tu. Ni kodi kweli naipiga ila nafanya arpeggio. 6. Sawa, yani hizo sasa ni personal approaches tu. Kweli naenda hii chord kwenye 4 ambayo ni ile F sharp minor 7 flat. Sawa, so piano inaonekana ni very sweet, lakini it might not be muda wote unafanya hivyo. So the other thing nimefanya kwenye ile 3, so nikianza na Yesu 4 na kwa mi, nikirudi kwenye 3 kwenda 4, sorry, hii 3 yangu target yangu ni hii B minor, B minor kwenye first inversion ikiwa over hii 3 kuniruhusu kwenda 4. So na approachia kutokea nyuma. So B minor, B flat minor, A minor kwenda 4. So nimepotea. So yeah. So alafu 3. Sawa, unaweza ukarudi na hii 1 alafu ukafanya ile saa 1, nafanya 7 ile approach ya G kwenda F sharp alafu 3. So I have to play na wimbo. So 5.
Sina mwingine ila ni wewe, kimbilio langu,
Sawa
nguvu zangu ni wewe, ni wewe milele. Mlinzi wangu, tumaini langu Yesu, yeah.
sawa
Nakuamini wewe, hey. Sina mwingine ila ni wewe. Nakuamini, nakuamini, nakuamini. Hata ije mvua, hata lije jua, ninajua unafanya.
sawa, hebu tuangalie baadhi ya vitu ambavyo nafanya. So kuna kitu nimefanya like 6 7 4 alafu 3. Sasa hapo nimebadilisha progression of which nilivyotoka 4 nikarudi 3 alafu nikaenda 6. Sasa nimefanya F sharp alafu nikafanya kwenda 6 alafu nikaenda 2 ambayo ni F sharp minor 7 alafu nikaenda 4 ambayo sasa ni ile minor 7 flat 5, lakini inakuwa kwenye hiyo inversion, kwenda 1 over 5 kwenda 2 5. Sasa kuna vitu hizo nafanya bro, ni zile hizo nafanya ni zile zile tu note zilizoko kwenye ile F sharp na maneuver tu around na hii diminish, nacheza na hizo note hapo, nafanya 1 over 5 au so na arpeggio hii nafanya arpeggio ya E. Sawa sawa, na approach ile ile F sharp kutokea F. Sawa. So nasikika kama nafanya vitu vingi vigumu, lakini nothing.
Sina mashaka na wewe, na wewe. Nakuamini wewe.
So you can emphasize on E flat 7. Kwa hiyo Yesu nakuamini, nakuamini, E flat 7 inakuruhusu kwenda 4. So unaweza tu ukawa una emphasize hiyo flat 7. So huu wimbo unaenda hivi from hapo mpaka mwisho, and that's the idea of the song.
Inua sasa sauti yako, muadhimishe Bwana kwa kinywa chako. Hosa tararabakoshataya rebako tararabakasha tararabakosha.
Tunakuamini wewe Bwana, tunakuamini wewe Yesu,
Hatuna mashaka na wewe Bwana, hatujahadithiwa, tumeona ukifanya Bwana.
kwako yote yanawezekana. Kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwako yote.
Tunakujua Bwana, tumekuona.
So yeah, you can maneuver around the song. So God bless you guys. Usiache kusubscribe this account, CJ Music, where we share tutorials. Alika marafiki, tuendelee kujifunza pamoja. Yeah. Till next time, I'll see you kwenye the coming sessions through CJ Music. God bless.